Amepigwa thank you huyu.
Of course Erick Johora pia kwanzia amesajiliwa na Young Africans hajawa na muendelezo mzuri, ameshindwa hata kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, hata zile nyakati ambazo amepata nafasi bado ameonekana kuwa na makosa mengi sana, na ndio maana baada ya kupata majeraha kwa Aboutwalib Mshery waliamua kumchukua Metacha Mnata kwa mkopo kutoka Singida Big Stars kama unakumbuka. Kwa hiyo ni goalkeeper ambaye wakati anakuja watu walitegemea mambo makubwa, ndo alikuwa option ya pili pia nyuma ya Djigui Diarra, lakini akashindwa kufanya vizuri, ndio maana Yanga wakaenda kumchukua pia Aboutwalib Mshery. Lakini unaona hata baada ya Aboutwalib Mshery kupata majeraha hawakuendelea kumwamini kama goalkeeper namba 2, wakaamua tena kwenda kumchukua Metacha Mnata. Kwa hiyo hii thank you ambayo ameipata ni thank you ambayo pia mimi binafsi pia nilitegemea kuiona, kwa sababu kuanzia amejiunga na Young Africans hajawahi kuwa na impact hata pale ambapo anapata mechi chache za kucheza, bado amekuwa na makosa mengi ambayo amekuwa yanaigharimu timu. Kama unakumbuka mashindano ya Mapinduzi Zanzibar, ni mashindano ambayo pia yalitumika kwa kiasi fulani, lakini angalia pia makosa ambayo alikuwa anayafanya. Yaani kwenye mchezo mmoja anaweza kafanya makosa anaofanana mara mbili mara tatu, na akifanya makosa kwenye mchezo hapa, kwenye mchezo unaokuja pia anarudia tena makosa yale yale. Kwa hiyo ni goalkeeper ambaye ameshindwa kuwa na muendelezo mzuri kuanzia amejiunga na Young Africans, na ndio maana nafikiri wameamua kuachana naye, na pengine Metacha anaweza akachukuliwa moja kwa moja akawa mchezaji wa Young Africans.
Mambo ya magolikipa wa kimataifa.